Baby space.
Alafu baby, kwa mfano siku tukaja tukaachana, utajisikiaje?
Do.
Ndio nini?
Utajisikia vibaya sana kwa sababu wewe ndio moyo wangu, life of my life.
Kweli? Kweli unanipenda?
Napenda sana.
Mbona uniishi kama unanipenda?
Yaani nakupenda sana kuliko kitu chochote kile. Akitoka mama yangu wewe ndio unafuatia.
Hapa ni wapi?
Hapa mimi ni nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu. Sasa kwa nini umenileta hapa?
Wakati tunamenyana na mlango tukafanikiwa kuufungua, lakini kwa bahati mbaya ulipoteza fahamu. Hivyo nadhani ningekupeleka wapi kama sikukuleta nyumbani kwetu?
Lakini hapa ndo walipokuchukua wewe. Wakija kutuchukua tena je?
Usijali. Mara ya kwanza nilikuwa sina umakini kwa sababu hamna nilichokuwa nakijua. Ila sasa na umakini wa hali ya juu, kwa usijali.
Haya. Umenisaidia. Ila haujaniambia jina lako wewe ni nani?
Jina langu mimi naitwa Emmanuel.
Oh, Emmanuel. Sawa. Emma, asante sana kwa msaada wako. Acha na mimi niende nyumbani.
Wewe kwa sasa bado upo sawa. Itabidi ukae hapa hapa kutakapokuwa sawa, unaweza kwenda kwenu.
Niko sawa. Wewe niruhusu tu niende.
Kwani kwenu ni wapi?
Kwani hapa ni wapi?
Wewe upo sawa. Utakapokuwa sawa tutaongea. Nilizani ungeniita kusaidia kuchota maji.
Hapana. Nachota mwenyewe.
Kanga ukimaliza kuoga utajifunga.
Hiyo kanga ni nani?
Kanga ni bibi yangu. Au ulizani ya nani?
Usijali, mimi nimekuuliza tu.
Hata hivyo yule mwanamke unakuwa naye hajaacha chochote hapa kwetu. Kwa shika. Shika. Shika.
Kuoga utajifunza. Wow. Umeona sasa? Umependeza, kasura kanaonekana. Hivyo yani.
Ni vyema sana. Lakini mbona mpaka leo hujabadilisha nguo? Na isitoshe hapa ni kwenu.
Usijali, nilikwambia kuwa mimi nazidisha umakini wa hali ya juu. Mimi ni askari wa kujitegemea ambaye nahakikisha usalama wako na wangu pia. Na hizi nguo ni za askari wa kujitegemea. Sihitaji yale mateso tuliyopata katika ile jela ndogo yajirudie tena. Hivyo. Mbona upo hapa? Na nguo hujabadilisha, bado mbichi. Kwa nini?
Wewe unafikiri mimi ningevaa nini? Alafu ukiangalia mimi ni mgeni huku. Sina nguo yoyote ile. Nitavaa nini?
Bibi yangu ana nguo nyingi sana. Alafu kingali mtoto wa kike mwenzie, umeshindwa kumuomba akupe.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Hivi bibi yako vile alivyokuwa kimya, haongei na mtu yoyote. Nawezaje kumwambia naomba nguo nivae bibi? Ni kweli, lakini ni ngumu sana.
Subiri nakuja. Shika.
Wewe umeitoa wapi?
Shika.
Umemwomba?
Hivi kuna mtu anaweza kuchukua kitu cha mtu bila kumuomba?
Kama umeomba ni sawa.
Shika.
Asante.
Usijali. Akabadilishe sasa.
Mimi nikushukuru tu kwa kunileta hapa kwenu na kunifanya niishi huru kama niko nyumbani kwetu. Kiufupi, nimependa tu mandhari ilivyo. Japokuwa kuna wakati naishi kwa wasiwasi.
Kwa maana nikikumbuka tu kwamba wewe walikuchukulia hapa nyumbani kwenu.
Nilikwambia mimi ni askari wa kujitegemea ambaye nahakikisha usalama wako na wangu pia. Kwa hiyo hilo halitaweza kutokea, usijali.
Ni kweli nakuona wewe ni askari wa kujitegemea. Ndio maana kwa kipindi chote hicho hujaigi kuvaa haya mavazi yako. Sawa. Lakini naomba nikuulize swali. Hivi wewe mnakaa kuongea na bibi yako kweli? Namuona yuko busy tu na mambo yake. Kaingilia huku katokea huku, yani hana habari na mtu yoyote yule. Unajua nini? Nawaza siku moja atakuja kuniambia nivue hii nguo yake. Ataniambia vua vua vua. Si aibu tena hiyo?
Bibi yangu mimi ni mtu ambaye yupo cool sana, ambaye hapendi sana story. Ila mara moja moja tunakaaga tunapiga story. Na kuhusu nguo yake kuambia uvue, hawezi kufanya hivyo.
Hicho ndio kilichonifanya mimi nikuulize. Unajua naishi kwa wasiwasi sana. Kama hivyo unamuona pale kakaa mlangoni. Na mimi nina kiu. Nahofia, namwambiaje naomba nipite nikachote maji ninywe.
Ujue sisi Waswahili kinachotuponzaga ni uoga. Si ushanielewa? Sababu unaweza kumkuta mtu wa minono, hivi yeye yupo hivi, lakini kumbe yule mtu ni simple, tunaweza kumwambia kitu kamuingia vizuri na jambo lako likaenda. Ashangaa wewe unamwogopa bibi yangu wakati ni mtu mmoja ambaye yupo peace sana.
Wewe. Hii sio rahisi kama unavyosema. Unajua mtu ambaye anakuwa yuko serious muda wote mtu tunamuogopa sana. Yaani mtu unamuogopa mpaka unamuogopa tena.
Hiyo kawaida. Wewe usijali, twende kwenye maji.
Sawa. Kweli nimeamini maneno yako. Unacheka? Usicheke. Kweli mdhaniaye usoni mwake sivyo alivyo.
Si umeona, si ulikuwa unaogopa nini? Mimi nilikwambia bibi yangu peace sana. Asingekuwa baba yangu bila bibi yangu. Na nisingekuwa mimi bila baba yangu.
Sawa. Mtoko wako unamaanisha nini?
Nipo around tu.
Kuwa makini.
KwaNdiba, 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 KwaNdiba.
Hivi anapata wapi ujasiri wa kunisaidia ikiwa mimi na yeye tumetoka kwenye matatizo siku moja? Halafu mbona anaonekana ni wa tofauti sana na watu wengine?
Hapana. Hapana. Mm-mm. Itabidi niuonye moyo wangu. Sihitajiki tena kupenda. Mm-mm. Natakiwa nifanye maamuzi. Inanibidi nifanye maamuzi. Yeah. Mimi naomba nikushukuru. Asante sana kwa yote ulionitendea, msaada wako wote ulionipa. Ila huu ni wakati wa sasa mimi kuanza maisha mapya. Naomba niondoke.
Hivi ni mara ngapi nakwambia kuwa bado sana. Unajua mwenzio ashaanza kuwa na hisia na wewe.
Eh? Sijakusikia. Hebu rudia tena.
Na hisia na wewe.
Wewe. Alokuambia huu ni muda wa kuonyeshana hisia ni nani? Sikiliza. Nimekuambia huu ni muda wa mimi kuanza maisha mapya. Kwa hivyo nahitajika kuondoka.
Sasa na mimi maamuzi yangu, utaendelea kukaa hapa hapa mpaka utakapokuwa sawa, na haya mimi ni maamuzi yangu.
Hivi huyu ana kichai. Alomwambia mimi mgonjwa na
KWANDIBA.
Sikiliza. Nilikwambia huu ni muda wa mimi kuanza maisha mapya. Kwa hivyo basi, lazima niondoke. Huu mzigo naomba umrejeshee bibi. Mwambie bibi asante sana. Na wewe pia asante kwa msaada wako. Kwa heri.
Umemwomba?
Hivi kuna mtu anaweza kuchukua kitu cha mtu bila kumwomba?
Kama umeomba ni sawa.
Shika.
Asante.
Usijali. Haya, kabadilisha.
Nawaza siku moja atakuja kuniambia nivue hii nguo yake. Ataniambia vua vua vua. Si aibu tena hiyo?
Ana bibi yangu mimi ni mtu ambaye yupo cool sana, ambaye hapendi sana story, ila mara moja moja tunakaaga napiga story. Na kuhusu nguo yake kuambia uvue, hawezi kufanya hivyo.
Hicho ndio kilichonifanya mimi nikuulize. Unajua naishi kwa wasiwasi sana.
Wewe nani?
Nimefikaje huko ndani? Sikiliza. Ongoza njia, nipiteni kutoka humu ndani.
Mimi dada yangu, tafuta njia ya kutoka huko.
Wewe, nani dada yako? Ningekuwa dada yako, ningeniteka na kuleta hapa.
Umeona sasa? Umependeza, kasura kanaonekana hivyo yani.
Ni vyema sana. Lakini mbona mpaka leo hujabadilisha nguo? Na isitoshe hapa ni kwenu.
Usijali, nilikwambia kuwa mimi nazidisha umakini wa hali ya juu. Mimi ni askari wa kujitegemea ambaye nahakikisha usalama wako na wangu pia. Na hizi nguo ni za askari wa kujitegemea. Sihitaji yale mateso tuliyopata katika ile jela ndogo yajirudie tena. Hivyo. Hivi ni mara ngapi nakwambia kuondoka uje Dar es Salaam? Eh? Mbona ni haraka sana? Unajua mwenzio nishaanza kuwa na hisia na wewe.
Eh? Sijakusikia. Hebu rudia tena.
Nina hisia na wewe.
Wewe, alokuambia huu ni muda wa kuonyeshana hisia ni nani? Sikiliza. Nimekuambia huu ni muda wa mimi kuanza maisha mapya. Kwa hivyo nahitajika kuondoka.
KwaNdiba, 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 KwaNdiba. KwaNdiba, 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 KwaNdiba.